Sasa tunapoelekea katika tarehe 21 mwezi wa 7 kusherehekea siku ya kuzaliwa kwa mtumishi wa Mungu Nabii Frank, tumetaka kuandalia ninyi hapa na watazamaji tutafuatilia mahali popote au kutusikiliza mahali popote. Tunatamani kuandalia shuhuda za namna ambavyo maisha ya mtumishi wa Mungu Nabii Frank yamegusa maisha yako ama kubariki maisha yako. Na leo tuko na mtumishi wa Mungu hapa ambaye anaweza akatupeleka moja kwa moja katika hizi shuhuda. Karibu mtumishi wa Mungu.
Asante baba.
Ndio.
Leo tuna shuhuda ya mama huyu anakuja kushuhudia jinsi ambavyo maisha ya mtumishi wa Mungu Nabii Frank yameweza kubariki maisha yake na kugusa sehemu la eneo la uzazi katika maisha yake. Kwa hiyo tutamsikiliza, ana historia nzuri kabisa, na kwa ufupi kwamba mama huyu hapo mwanzo alikuwa na shida ya kupata watoto, lakini baada ya kukutana na mtumishi wa Mungu Nabii Frank Philemon, leo hii amepakata watoto wake wawili. Kwa hiyo ana shuhuda nzuri kabisa, na wale ambao wanatufuatilia kwenye mitandao ya kijamii wanaweza kusikiliza jinsi ambavyo maisha ya mtumishi wa Mungu Nabii Frank yameweza kubariki maisha yake na kugusa maisha yake katika eneo la uzao, na leo anaitwa mama wa mtu fulani. Amen. Karibuni kwa ajili ya shuhuda kamili.
Ndio.
Asante.
Shalom baba.
Shalom.
Shalom kanisa.
Shalom.
Kwa jina naitwa Dionisia Mboya, natokea Dareda. Ni mzaliwa wa Moshi ila anaishi Dareda.
Ndio.
Nilikuwa napitia changamoto ya uzazi. Nilikuwa nikibeba mimba zinaharibika. Nilibeba mimba ya kwanza 2015 ikawa imeharibika mwezi wa 7. Nikabeba mimba ya pili ikaharibika mwezi wa 9 tarehe 7. Ile mimba ya pili ilinipotezea matumaini kabisa, yaani nilikata tamaa kabisa. Na ilifika sehemu nikamtamkia kabisa mume wangu, nikamwambia kwa kweli usitegemee mtoto kwangu. Naomba kama unaweza kutafuta mtoto popote, mimi nipo tayari kumlea. Kabisa nilimtamkia baba. Nilikata tamaa kabisa yani.
Ni mume wako huyo unamwambia hivyo? Sio mchumba.
Namwambia kabisa. Hapana, ni mume wangu.
Mume wako kabisa.
Ndio.
Ukamwambia kwamba
wewe tafuta, mimi nitamlea, lakini usitegemee kama nitabeba mimba tena.
Ulishachoka.
Nilikata tamaa, yani ile kukata kabisa tamaa. Sema ile wakati mimba hiyo ya pili inaharibika, kweli nilimwambia Mungu, kama umepanga niishi hivi bila mtoto ni sawa, sintamtegemea mwanadamu niende kwa mganga kutafuta njia yoyote. Nitabaki hivi hivi. Na ndo nilipotoka pale nikawa nimemtamkia mume wangu vile. Baada ya hapo iliharibika tarehe 7 mwezi wa 9. Mungu mwema. Kabla ya hapo tukawa tumeshauriwa na watu wengi, kuna ushauri mbaya, kuna ushauri mzuri. Tukawa tumechukua.
Tuambie pia hizo shauri zote kwa sababu zinaweza kumsaidia pia anayetusikiliza.
Mimi sikukutana na ushauri mbaya, ila mume wangu kweli alikutana na ushauri mbaya sana, tena kwa marafiki zake wa karibu. Walimvunja moyo, wakampa maneno mabaya juu yangu kwamba huyu mwanamke pengine kuna njia alishazitumia ndio maana anapitia hayo, katafute mtoto kwingine au oa mke mwingine. Lakini aliniambia kabisa, sintakuacha hata kwa changamoto hii, sintakuacha. Kweli tukawa vile.
Yesu makofi.
Akatokea pia mshauri mwingine akatushauri kwenda kwenye maombi. Tukaanza kwenda kwenye maombi kwa mtumishi mmoja, siwezi kumtaja.
Sitaje jina lake ndio.
Tukaanza kwenda, lakini kweli nilivunjika moyo, sikupata amani. Nilienda kama wiki 2-3 hivi kwenye ule mwezi. Pia naweza nikamshukuru Mungu, pia alikuwa ameandaa kitu juu yangu. Mwezi wa 10 baba ukaja Dareda.
Ukaja Dareda. 10 kuna moja.
Mimi mimba imeharibika mwezi wa 9, ila mwezi wa 10 mwishoni ndio ulikuja. Ulipokuja niko ofisini, tukawa tunapiga story. Kuna wanaosali kwenye ile kanisa na ni kanisa ambalo liko karibu na nyumbani kwangu. Wakasema kuna mtumishi amekuja kule kanisani KKKT. Ni nabii, anatabiri, anaona mambo yako yote yani. Tukajiuliza huyu mtu wa design gani? Anayeona mambo ya mtu yote bila kumuelezea. Kweli mimi pale nilisikiliza tu, ila sikuweka nia kwamba nitaenda kwake. Nikasema kwanza nimeshaanza maombi huko, nitaenda huko huko. Huko hata hamna haja kwenda. Nikafika nyumbani, ilikuwa kama siku ya pili ya kongamano. Sasa pale kanisani hatujapazoea kuwa vile. Mume wangu aliporudi akasema, mbona KKKT kuna kelele sana, kuna nini?
Nimepata story shuleni, kuna mtumishi ametoka Arusha, ni nabii, anatabiri, yani mambo yako yote anayaona. Sasa mimi nampa story, mwenzangu shauku ikamwingia, anatamani muda ule ule namuelezea tuondoke twende wapi? Kanisani. Nikamwambia saa hizi saa 11 unaenda kanisani. Kwanza sasa hivi sio anamalizia. Nikamwambia si nimekwambia kesho ilikuwa ratiba ni saa 3 nikuonana na mtu mmoja mmoja, saa 8 ibada. Akaniambia basi kesho tunaenda saa 3. Nikamwambia hapana, sijaomba ruhusa. Akaniambia siku zote huwa unaomba ruhusa kwenye simu, leo inakuwaje? Nikamwambia sijaomba ruhusa, lazima niende nikaombe, sijaweka mambo yangu vizuri. Yaani kuweka vipingamizi tu ili nisiende. Ila sehemu ambayo kweli shetani hataki uwe mlango wako wa baraka, naye anaweka vikwazo. Tukavutana kweli, tulivutana mpaka akatamka neno baya juu yangu. Akasema kweli nitaenda mimi, ila nikirudi nimepanga nisikuache, nisikukute kwenye nyumba. Nikasema tena hayo basi nitaenda tu shingo upande. Nikatoka hapo tena akasema sasa sitaki saa 3, tunaondoka saa 1 hapa nyumbani. Nilichelewa kuamka.
Na yeye pia alikuwa anaenda kazini.
Hakwenda siku hiyo kazini.
Akaamua kuahirisha kazini.
Aliahirisha na kuomba hata ruhusa. Niliamka kwa kuchelewa. Lengo tu yani ule muda uishe. Akaniambia hata kama tutaenda. Nikajivuta nyumbani ile saa 3 kweli ikatukuta pale nyumbani. Akasema haijalishi tutaenda. Kweli alikuwa na moyo kweli. Sasa pale nimeshajua naenda huko kanisani, naenda. Kufika niingie, yani ni mwezi wa 10, kuna joto lakini natetemeka ile baridi kabisa ya kugonga meno. Nikasema kuna nini? Nikatoka nikafika kanisani, nikakuta kuna waliokuwa wametutangulia, nikafikiwa zamu yangu. Baba ukasema
Ndio ofisini.
Ilikuwa tunaonana pale kanisani.
Pale pale kanisani.
Pale pale kanisani. Tunaoka foleni, tunakuta pale, ulikuwa mbele kidogo. Ulipotuona ukasema kweli shetani kakusudia, yani familia yenu hakuna kupakata.
Nilivyoona tu.
Ukasema mna changamoto ya watoto. Na shetani alichokusudia kwenu hamtapakata.
Na siwajui.
Hautujui, na hata sisi hatukujui. Mimi nimekusikia kanisani na ofisini. Na hata sikutaka kukujua.
Hebu mpe Yesu makofi. Mbona kama makofi yako ni ya kichoyo? Ukafika nilipo. Nikamwambia tena rudia.
Tulipokufikia ukasema mna changamoto ya uzazi. Na shetani alichokusudia kwenye maisha yenu msipakate kabisa. Wewe hautaitwa mama na wewe hautaitwa baba. Ukasema Mungu aliyewatuma kuja hapa, natamka mtapakata.
Yesu makofi. Ndio kama huwezi kupiga makofi ya nguvu ni kama una matatizo fulani.
Baada ya vile ndio tukakupa changamoto kwamba tumepitia hiyo changamoto ya uzazi na hiyo changamoto imetokea muda mfupi tu. Nikasema haitajirudia tena. Lazima utapakata na mtaitwa, wewe utaitwa baba na wewe utaitwa mama. Kweli tukafurahi, ukatushauri pale, ukamshauri mume wangu, ukamshauri kweli. Tukapokea ushauri, ukatuambia sogea pembeni. Kwa kipindi kile ulikuwa ukishaonana na mtu unamwambia nisubiri dakika 5, unatuombea. Alafu baadaye hapo unatuambia nendeni, mtakuja muda wa ibada. Baba, baada ya kuonana na wewe na kuniombea, ile hali niliyoingia nayo pale ilinivuka kabisa. Yaani kama vile mtu aliyekuwa amejitwisha gunia zito alafu anatamani sasa nani atanitua. Hofu, mashaka, ile hali ya kukata tamaa ambayo nilikuwa nimemtamkia mume wangu sitaki tena, yani usitafute mtoto wangu. Ikawa imeishia pale kanisani muda ule, sio muda wa ibada, yani ule muda tu. Natoka mlango wa kanisani sasa narudi nyumbani. Yaani nasema natamani hata kubeba mimba leo.
Mtu ambaye tayari alishakata nini? Tamaa kabisa. Baada tu ya neno la kinabii na maombi, akapata nguvu mpya tena. Na leo ukapata nguvu mpya tena kutoka katika jina la Yesu.
Kweli tumaini likarejea tena, tumaini jipya kwangu. Tukaanza maisha kana kwamba hakuna kilichowahi kutokea. Mwezi huo wa 10 ukapita, wa 11, wa 12, Mungu akajalia nikabeba ujauzito.
Mwezi wa 12 ukabeba ujauzito.
Ndio. Nikaendelea hivyo. Mwezi wa 3 Mungu akakurejesha tena Dareda.
Narudi kwenye semina tena.
Ndio.
Fanya semina.
Ulipokuja ukakuta tayari ni mjamzito, ukanipa hongera, lakini ulisikitika. Ukasema bado shetani bado ukapang'ang'ania. Ukasema naona ule mwezi ambao mimba iliharibika, yani ule umri wa mimba ulioharibika, ile mimba iliyopita, ikifika hata hii itaharibika. Lakini Mungu aliyenituma kwako, hii mimba haitaharibika. Ukarudia lile neno utapakata. Ukaniambia haitafika ile tarehe uliyopoteza, utakuwa umepakata. Nikatoka hapo na ukaniambia kwamba hofu itakufanya ushindwe kuja kuniamini. Kama changamoto zitakuja zile zile zilizokuja awali, ukiingiza hofu utakuja utasema mimi sio nabii wa kweli.
Umesikiliza, kuna kitu unaanza kuelewa hapo kwamba unabii tu sio unakuja na unabii, unakuwa na maelekezo nyuma, na yale maelekezo ndio yenye nguvu kuliko nini? Kuliko hata unabii wenyewe.
Kweli nikafikiria sasa nitawezaje, kwa sababu kipindi kile bado tulikuwa tujaimarika kihivyo, alafu sasa unakuja alafu unaondoka. Lakini nikasema hapana, nikaondoka na neno lile la nitapakata, nikaondoka na neno la kusema kwamba yani ni kila hofu ikiingia nasema Mungu niondolee hofu, niondolee hofu hivyo. Nilipofika kweli mimba miezi 6, mtoto hakucheza siku 3, na uliniambia hizo dalili zitajitokeza siku 3, na hiyo hiyo iliyoharibika ilitokea hivyo hivyo siku 3
Hivyo hivyo. Ule unabii ishara
ikaonekana. Alafu tumbo likapotea kabisa. Na tunapojua mama mjamzito huwezi kuta pumzi ndani tumbo likarudi ndani. Ila mimi nilikuwa nikivuta inakuwa flat.
Na mimba ni miezi mingapi sasa hiyo?
6. Kweli ile hali iliniletea hofu kabisa, lakini nikasema bado ishara moja ambayo ndio ilikuwa ya mwisho. Nikatoka hapo nikakimbia nikaenda hospitali, na nakumbuka ulipokuja ile mwezi wa 3 uliniambia zingatia sana ushauri wa daktari.
Nikamwambia zingatia ushauri wa daktari.
Ukaniambia zingatia sana ushauri wa daktari. Nikakimbia hospitali kwa yule daktari ambaye nilikuwa na attend kwake. Aliponiona naye alishtuka, maana nilikutana naye mlangoni. Akaniambia, Dionisia, umefuata nini huku tena? Nikamwambia nimekuja na shida. Shida gani? Akajua hapa kuna changamoto. Nikamwelezea. Nilipomuelezea akaniambia huwa inatokeaga, lakini akaniambia nenda, mimi naondoka, naomba uende kwa daktari mwingine, mwambie akuandikie kipimo cha ultrasound. Wakati huo huko rohoni nasema Mungu, nimeambiwa nitapakata, ina maana yule nabii ni wa uongo. Nimeambiwa nitapakata, nimeambiwa nitapakata. Huko rohoni nasema jamani, roho ya hofu, lakini niliambiwa niondoe hofu, niondoke, hofu niondoke. Nikaandikiwa kipimo, naingia chumba cha ultrasound mlangoni, namwambia Mungu usiruhusu litokee baya. Nimeambiwa kabla ile tarehe nitakuwa nimepakata. Ile tarehe bado haijafika. Kufika yule dokta akanikagua, katika kukagua namwangalia usoni, nasema akikunja tu sura ya hapa mambo yameharibika. Akahangaika akahangaika pale, katika kuhangaika akaniuliza, hivi ulimuelezea nini daktari mpaka akulete huku? Nikamwambia kwani wewe umeona nini? Akaniambia tatizo la wabongo ukiuliza swali wanakuuliza swali. Nikamwambia bwana wewe niambie tu chochote ulichokiona usiogope. Akaniambia sioni kitu. Uoni kitu kivipi? Mtoto hayupo? Akaniambia hapana, mtoto yupo ila sioni changamoto yoyote. Kweli nilirukaruka, yaani nilifurahi, nikasema asante Yesu, nikanyanyuka pale. Na wakati huo mume wangu huko kakaa nasubiri tu hapa naambiwa nini mimi.
Tulitoka hapo, sijui hata tulienda wapi. Kuna sehemu tulienda kanisa, hata tujui, tulikuta mlango wazi, tukaingia tukamshukuru. Tulienda tukamshukuru Mungu kweli. Tukaendelea. Baada ya pale kweli nikaa na tumbo likarejea siku ile. Kutoka pale hospitali tumbo langu likarudi kama kawaida. Sikukutana na changamoto kwa kipindi kile. Nikafika siku ya kujifungua. Niliumwa, yani mpaka madaktari wakasema sasa huu ni uchungu gani ambao, yani naumwa uchungu lakini njia haifunguki hata ile ya kuonyesha kwamba huyu mtu ana dalili za kujifungua. Wakawa wanasema sasa ni kitu gani? Lakini sasa kwa wakati ule naumwa uchungu, ufahamu hauwajii kwamba huyu mtu tumfanyie kitu kingine labda cha ziada. Nimeanza kuumwa uchungu saa 4 usiku, wamekaa wananitazama, naumwa ule wa mfululizo, yani hautulii, mpaka wamenitoa odini wakaniambia njoo ukae huku leba. Nikakaa naumwa naumwa kweli, pamekucha kabisa sasa uchungu mpaka nahisi sasa hata kulia machozi yameisha. Wamekaa pale wanashauriana, wale waliokuwa usiku wakasema hatutaondoka mpaka tuone mwisho wa huyu dada. Anakuja daktari ananipima, anasema masikio yangu mabovu, mbona sisikii kitu? Anakuja mwingine anapima, yapo kwa mbali bwana. Basi kile kitu kikawa kimeniletea hofu. Nikasema ina maana dakika za mwisho leo hii naenda kupoteza. Nikasema lakini yule mtumishi aliniambia nitapakata kabla ya kufika ile tarehe. Ile tarehe bado haijafika.
Mpeni makofi tena. Kuna neno moja akakumbuka neno la kinabii. Yule nabii ameniambia nitafanyaje? Nitapakata. Yule nabii aliniambiaje? Nitapata kazi.
Yes.
Nitakuwa tajiri.
Amen.
Haimaanishi kwamba unapokuwa unaamini kwamba changamoto itakuwepo. Changamoto itakuwepo, ila lile neno kilishikilia, lile neno ndio nini? Ndio usafiri wako kusafiri nao kwenda kwenye kile ambacho Mungu amekusudia kwako.
Amen.
Kweli pale ikaniletea kama hofu. Sasa nafanyaje? Mbona dakika za mwisho lakini nimeambiwa nitapakata, ile tarehe niliyopoteza bado sijafika. Pale akaingia daktari mmoja, wakamwambia huyu dada ameumwa uchungu ni muda mrefu, lakini njia yake imegoma kabisa kufunguka. Akasema faili lake liko wapi? Akaenda kwa kukagua, akamwambia hivi nyinyi ni wajinga. Aliwatukana kweli, nyinyi ni wajinga, mjasoma historia ya huyu dada, mnasubiri nini mpaka saa hizi? Mmemwacha mpaka saa hizi, mtakuja kuletewa shida. Sasa pale wakaanza kutafutana, sasa wanakimbizana, kaleteni fomu asaini huyu wa operation moja kwa moja, tujui litakalotokea, nyie mpelekeni hivyo hivyo. Yaani huku kweli pumzi imeshanishia, nguvu sina, maana tangu saa 4. Lakini huku nasema jamani, ile tarehe bado. Huwezi amini, nimepelekwa kweli theater, akati wanafanya operation labda hawajamtoa mtoto vizuri, maana walisema pale mtoto kwanza atakuwa amechoka sana. Hawajamtoa vizuri, mtoto alilia tena kwa sauti kubwa, akasema mtoto ana kiherehere huyu. Na mtoto mwenyewe ni huyu hapa anaitwa Grace, ukanipa jina ukaniambia naomba umuite huyu mtoto Grace.
Yes. Nyanyuka juu kwa Yesu, makofi kwa ajili ya Grace.
Nyanyuka juu. Umekaa. Mpe Yesu tena makofi ya juu. Amen. Tena makofi ya juu. Amen. Amen.
Tena makofi.
Amen.
Amen.
Na nilijifungua tarehe 2 mwezi wa 9 na nilipoteza tarehe 7 mwezi wa 9.
Ulipoteza tarehe 7 mwezi wa 9. Tarehe 7?
Tarehe 7 mwezi wa 9 na nikajifungua tarehe 2 mwezi wa 9.
Na nilikwambia kabla
Kabla ya ile tarehe kufika ya kupoteza utakuwa umeshapakata.
Hiyo shangwe yako ni ndogo sana. Kabla ya tarehe kufanyaje ya kupoteza utafanyaje?
Utakuwa nimepakata.
Oh. Hivi mnaelewa neno la kinabii? Mnaelewa neno maneno ya kinabii?
Yes.
Aha.
Tukaendelea hivyo na ule mwezi ambao nimejifungua mwezi wa 9 ukawa pia uko Dareda.
Mwezi wa 9 baada ya kujifungua sasa.
Ukawa uko Dareda.
Kweli nilitoka hospitali nilipomaliza siku 10, nilikuja nikamshukuru Mungu.
Ndio.
Ndio. Tukaendelea safari hivyo, nikaja nikabeba mimba nyingine.
Ukabeba nyingine ya pili.
Nikabeba mimba nyingine, sasa hiyo itakuwa ya 4.
Ah, okay. Sasa kwenye uzazi sasa tunaita ya pili. Kwenye kuzaa sasa.
Nilipobeba ile mimba, wewe bado hujaja Dareda, ni yule wa kuja na kuondoka, na kipindi hicho uliondoka ukuja tena.
Sikurudi tena.
Ukurudi tena mpaka ulipokuja kufungua huduma. Ile mimba nikaenda nayo kama sijajua ni nini kilichotokea, lakini sikukutafuta, sikwenda kwa daktari yeyote. Yaani nilibeba mimba yangu nikatulia hivyo hivyo. Lakini nilipofika miezi 4 nikawa nimeenda hospitali, wakapima wakakuta niko naendelea vizuri. Baada ya hapo, yani sijui ni nini kilichotokea. Sikuwahi kusikia ile mimba ikicheza. Yaani niliona kitu cha ajabu, lakini tumbo linazidi kukua na afya njema, nafanya shughuli zangu tena kuliko hata nilipokuwa kwa Grace huyu. Shughuli nyingine nilikuwa sifanyi. Ila kwenye hiyo mimba nilikuwa nafanya shughuli zangu vizuri, sisikii shida yoyote. Imeenda mpaka nikihesabu tangu nilipopata ujauzito mpaka hiyo mimba nakuja kuambiwa imeharibika ni miezi 7. Cha ajabu naenda kuambiwa mimba imeharibika, naambiwa imeharibika mimba ikiwa na miezi 4.
Miezi 4 iliharibika.
Iliharibika, lakini wakati huo ina miezi 7. Lakini sikuwahi kuumwa sehemu yoyote. Na wakati inatolewa hakuna sehemu ilikuharibika. Aliyekuwa shuhuda ni mdogo wangu.
Huyo hapa.
Ndio, na yeye mwenyewe alishangaa, na maana nilikuwa naye kipindi hicho cha huo ujauzito. Akisema kwa kipindi kile mpaka sasa hivi wewe kwanza usingekuwepo, ungekuwa umeshakufa.
Na ni mtaalamu wa masuala ya afya.
Akaniambia usingekuwepo dada, hiki ni kitu gani? Mbona sikielewi? Nikamwambia sijui sasa. Nikakupigia kabla sijafanywa chochote, nilikupigia simu.
Sasa yaani mimba ndio imeharibika sana nitafuta.
Ukaniambia bado shetani amesimama. Bado shetani amesimama. Ndio umepakata, lakini bado amesimama. Hataki uzao wa hapo kwenu uendelee. Kwa hiyo lile lilokuwa linaendelea kipindi kile ndio linaloendelea mpaka sasa hivi. Unatakiwa neema ya Mungu sana kwenye swala la uzazi. Namshukuru Mungu, kipindi kile sikubeba tena mimba. Nilikaa 2000 na ilikuwa 2019, 2020, 2021 nikaja nikabeba ujauzito. 2020 mwishoni nikabeba ujauzito wa huyu hapa. Niko pale CCM nimekaa mbele.
Wakati sasa ndio tumefungua huduma sasa.
Ndio tumefungua huduma 2019.
2020 ndio tumefungua.
2020 umefungua huduma, ila 2020 mwishoni ndo nikabeba mimba ya huyu. Niko ukaniita madam, nikatoka. Ukaniambia naona unabeba mimba. Yaani ukutoa kabisa, ukasema kama sio kubeba utakuwa tayari. Lakini hii mimba miezi 3 inaharibika. Nikamwambia baba tayari na ujauzito. Akaniambia shetani amekusudia ikifika miezi 3 hii mimba inaharibika. Ukasema kama Mungu aishivyo.
Kama Mungu aishivyo.
Hii mimba haitaharibika.
Hii mimba haitaharibika.
Tulia.
Hilo neno nikisema kama Mungu aishivyo, yaani nina nguvu ndani yangu sio kwa kawaida. Yaani ukiona kuna nakwambia kama Mungu Yaani nimezungumza kwa namna ambayo ni imani ya tofauti.
aishivyo. Yes.
Nikasema kama Mungu afanyaje?
Ukasema kama Mungu aishivyo, hii mimba haitaharibika. Na safari hii utaona ishara.
Hautaona ishara yoyote pale.
Kwa hiyo ulichokifanya ukaniambia na kutoa, nilikuwa kwenye kitengo cha Revina alichopo sasa hivi. Ukaniambia Cha kuandika.
Cha kuandika.
Ukaniambia kwa sasa hivi na kutoa hapo utakuwa unatembea na mimi na mic nyuma. Mpaka utakapo choka ndo nitakustaafisha.
Nikakupa kitengo cha kutembea na mimi nyuma ukishika mic.
Ndio.
Ili kulinda mimba yako.
Ndio.
Nikampa kazi ya kumtumikia Mungu nyuma yangu kushika nini? Mic. Ili mimba ilindwe. Nilikuwa kitengo gani?
Ndio na kitengo mngejua hiyo ilivyo na thamani hicho kitengo ulicho nacho cha kumtumikia Mungu, hata kama ni kushika mic, kuomba, ishikilie sana.
Nilienda na hicho kitengo changu cha kushika mic mpaka uliponiambia sasa pumzika.
Kana miezi mingapi hapo?
Nilikuwa na miezi 8.
Miezi 8.
Ndio.
Nikaambia sasa pumzika. Kwa hiyo ukiwa na mimba miezi yako 8 ulikuwa bado unashika mic.
Ndio.
Peni makofi yake. Wengine hapo hauna mimba unashika mic, hujui kukimbia na mic. Mimba miezi 8 mtu ameshika bado mic.
Kweli nilienda siku kwenye mimba ya huyu sikupata changamoto yoyote wala hamna ishara yoyote niliyoipata.
Kama nilivyokuambia kwamba hautaona ishara yoyote mbaya.
Sitaona ishara yoyote mbaya. Na kliniki ya mwisho nilipoenda hospitali wakaniambia wala hatusubiri uchungu. Wewe tunakupeleka theater, tunamtoa mtoto, mtoto tayari ameshakomaa, tunamtoa tunakupa mtoto wako. Kwa hiyo nikafanyia operation nikapata mtoto Giant.
Giant.
Ndio.
Grace Giant. Kwa unaenda sasa mama nani? Mama G. Na mama nani? Mama G. Mama G plus. Mama G square.
Na uliniambia namuomba Mungu akupe haja ya moyo wako usije kuingia tena changamoto ya kuomba unataka nini kwenye swala la uzazi. Kweli Mungu amenipa mtoto wa kike Grace na amenipa mtoto wa kiume Giant.
Mpe Yesu makofi. Sema juu kwa Yesu makofi. Unajua na basi mama hiyo labda unapo. Hallelujah.
Amen.
Hallelujah.
Amen.
Kwa sasa Grace huyo hapa na nani? Hebu ashushe chini. Mambo. Hebu piga picha. Tuketi. Mungu awabariki sana. Ninafurahi pia kwa ajili ya familia. Maana tangia walivyonijua walinishika, walinikamata kama ile mwanamke alivyoshika pindo la Yesu akaling'ang'ania. Na waling'ang'ania. Mungu awabariki sana. Mungu awahifadhi daima. Amen. Kila mmoja aseme amen.
Amen.